Niko poa kabisa kabisa, niko fiti.
Uko fiti? Nuru.
Nuru Maloba Okanga, Kakamega, Matungu, Kholera Ward.
Aha. Upcoming mheshimiwa.
Upcoming Mheshimiwa 2027, acting MCA for now.
Pesa imekubadilisha bwana.
Si mambo na pesa imebadilisha. Unajua, kando na pesa, nyota ya mtu iking'aa imeng'aa.
Eh? Nyota iking'aa imeng'aa.
Nyota ikichomoka, mimi naamini Mungu ni mkubwa kuliko vitu zote. Yeah.
Unajua pesa ikishaingia hata sura, waona Nuru Okanga hakukuwa hivi. Mwangalie tu.
Mimi nashukuru Mungu sababu watu wengi sana wananiita milionea, na hiyo mtu akikuita milionea lazima ushukuru Mungu kwa sababu neno milionea inafaa uitikie ndio ikuje ikue.
Milionea. Kweli. Lakini wewe ni milionea. Lakini wewe ni milionea.
Mimi kulingana na venye watu wanafikiria ama venye watu wanajua, wanasema mimi ni milionea na sikatai, nakubaliana wao 80% ama 50% kwa sababu in future nitakuwa milionea kwa sababu kipo ama kiaja.
Naam. Naam. Wanasema kisemacho kipo. Na kama kipo kwa sasa kiaja.
Kipo kiaja. Yeah.
Alright.
So mimi nashukuru Mungu kwa hizi vitu zote. Watu wameniita milionea, wengi wamenipigia simu, tupatieko pesa ya Mheshimiwa Oscar Sudi, tupatieko, tugawieko.
Naam.
Watu wengi wamenipigia simu, leta pesa. Wengine hata wanakuthreaten kwa simu, leta pesa ama tutaikujia.
Naam.
Na mimi kwa hizo vitu zote na huwa nawaambia wale ambao wananithreaten, wananiambia tutaikujia, nawaambia kujieni tu, mimi niko Nairobi.
Naam. Ndo maanake nimekuja ndio uweke wazi kile kitu ambacho kimefanyika. Maanake watu wengi saizi wanajua una pesa, wakiona Nuru anatembea pale lazima ujifiche. Maanake wengi wanaweza wakafuatilia kule. Kwa hiyo ndo maana nimekuita hapa uambie watu wazi, pesa haipo. Nuru hana pesa kwa sasa. Pesa ishaingia kwingine.
Mimi nashukuru Mungu sababu tulikutana Mheshimiwa Oscar Sudi ndiye amebadilisha jina yangu nikaitwa milionea.
Naam. Naam. Na kabla tufike pale Nuru, ningependa kuuliza labda hapo nyuma kidogo umekuwa ukiongea na Oscar Sudi ama mulipatana vipi ama ni safari gani ambayo umekuwa ukitembea mpaka ukakuja kupatana na yeye?
Safari yangu mnajua, kila mtu anajua mimi ni mtu nimekuwa wa siasa na mimi nimekuwa na msimamo mkali sana, na hiyo msimamo mkali ndiyo imenisaidia.
Naam. Naam. Naam.
Nimekuwa na msimamo mkali kwa ODM, Azimio. Mimi watu walikuwa wananiita diehard wa Raila Amolo Odinga, diehard.
Wa Raila Amolo Odinga. Naam.
Ukiangalia Jacaranda, mimi the only nimekuwa kijana shupavu barubaru ambayo najituma, ambayo ninaongea bila uoga, na nimefanya hivyo kwa sababu sikuwa nafanya hivyo kwa niaba ya Raila Odinga.
Barubaru. Naam. Naam.
Nilikuwa nafanya hivyo kando na Raila Odinga kuwa kinara ya Azimio, nilikuwa nafanya hivyo nikijua ya kwamba one day one time mimi ni kiongozi hapo mbele.
Naam. Mambo itabadilika. Naam.
So hiyo msimamo yangu nimechukua ya siasa, sijachukua msimamo kwa sababu ya Raila Odinga.
Naam.
Hapana.
Lakini yamekusaidia.
Raila Odinga mimi naweza sema amenisaidia kwa kunipatia platform yake.
Naam.
Kwa sababu unapoona baba tulikuwa tunaenda Mombasa ananiita naongea. Western ananiita naongea.
Naam.
Kisii niliongea. Narok nikaongea.
Naam.
Hapa Nairobi tukawa na mkutano akaniita nikaongea.
Naam. Na kuna wakati pia umekuwa ukizunguka, sijui mlikuwa mnaita nini something, vijana wa Raila Amolo Odinga mlikuwa naam, naam, naam.
MDD. MDD. Ya hiyo wakati tulikuwa kwa MDD, jeshi ya baba ya MDD, na tulikuwa na uniform.
Naam. Naam, jeshi. Naam.
Mimi niko na uniform yangu ile paka iko kwa nyumba.
Hata wa leo.
Hata kesho naweza faa nikuje nayo Jacaranda, wazee ukumbuka.
Ujikumbushe.
So tulikuwa hapo MDD na tumefanya mambo mingi.
Naam.
Ukiangalia mimi nimeshikwa kwa hii government.
Naam.
So hiyo msimamo ya siasa, na pia nashukuru Obinna, kijana Obinna amechangia mimi kukutana na Mheshimiwa Oscar Sudi.
Naam. Naam. Lakini Nuru, kabla tuendelee pale, tumekuona kwa mitandao mara mingi sana unamkashifu Oscar Sudi ambaye ni mheshimiwa. Mnamkashifu sana, wasema wewe hujasoma kama mimi, sisi tuko level moja. Unajua sijui ni siasa ama
Ile kitu mimi nimekuja kurealize ni kwamba siasa haina enemy.
Kweli.
Kwa sababu the same thing ile nilikuwa naongea and the same thing baba alikuwa anasema, mikono ya Ruto ni chafu, haiwezi msalimia.
Naam.
Mimi nimepigia baba mara mingi simu wakati ile maandamano inachacha, mwambie ai baba, Hatutafika hapo mbele tena hii maneno ipinduke ikuwe ya dialogue. Hata hapana. Wewe ni kijana yangu, mimi nakwambia mikono ya huyo mtu ni chafu.
Anakataa katakata.
Mimi siwezi salimiana na mikono chafu. Muulize, baba, uko sure? Hii safari ambayo tunaenda hii ya maandamano, vijana wanakufa, nini inafanyika? Haitafika wakati uone Kenya ni kubwa kuliko wewe, useme Kenya ni kubwa kuliko wewe, wacha nijitoe ama tuende kwa meza.
Wacha nijitoe.
Akasema hapana, mimi nikienda kwa meza lazima watu wangu, nyinyi vijana ambao mmepigana, lazima mkue kwa hiyo table.
Wapate kitu. Naam.
Kwa sababu pia nyinyi mko hapo mnapigana, mnashikwa. Mimi baba mara mingi amekuwa akiongea open, na mimi nimekuwa nikiongea na baba open, na nikawa proud.
Unaongea moja kwa moja na yeye.
One on one kwa simu tunaongea na yeye kwa sababu niko na namba yake. Hiyo siwezi kataa, tunaongeanga na yeye.
Naam. Naam.
Saa zingine naweza kuwa nataka kumsalimia nimpigie, saa zingine Ogeta anashika.
Naam.
Na mimi nashukuru sana kama kuna baadhi kwa wale security wako na heshima upande wa baba Ogeta.
Naam. Naam.
Ogeta nikipiga simu kama ako kwa duty, atashika aseme baba ako busy, nipigie masaa fulani.
Anachukua simu. Naam.
Hiyo masaa nikipiga anapea baba.
Naam. Naam.
Ogeta mimi namheshimu. The same Ogeta ameshanitumia 20,000. Ile wakati nilikuwa na tournament nyumbani.
Naam.
Nilimpigia simu nikamwambia mimi niko na tournament nyumbani, unajua nataka MCA, so natengeneza ground, nimeamua kukeep vijana busy.
Naam. Naam.
Ogeta akaniambia nitaangalia jioni. Ilipofika jioni sikumpigia, kesho yake saa 3 akaniwekea 20,000. Akanipigia akaniambia nimekuwekea pesa ya mipira, enda ununue vijana wajienjoy. So Raila Odinga nikiwa naongea na yeye every time, amwambia baba, sasa hii maneno imechemuka. Hata juzi Gen Z wakiwa wanafanya maandamano nikampigia.
Mambo ikachemka kule.
Mambo ikachemuka, mwambia baba, sasa ground iko sawa. Na watu wanasema usijaribu kusalimiana, usijaribu maandamano.
Kukuja kusalimiana na maandamano tuachie tuendelee.
Sasa wewe kaa kando, wachia Gen Z.
Ghafla bin.
Baba akaniambia mimi nasikia na wewe ni kijana ambao uko na stand, tutatumia hiyo msimamo yako.
Naam. Ghafla bin vu.
Ghafla binivu Uganda, baba picha pia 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 na Museveni. Nikashtuka, mtu akanitumia kwa WhatsApp na akanipigia. Alikuwa kutoka Eldoret, akaniambia umejifanya mjanja, baba wenu tumeita, ako ndani ya serikali.
Naam. Ako ndani ya serikali.
Nikamwambia acha ikuwe hivyo. Nikapigia baba, baba hakushika simu. Nikapiga hakushika, nikapiga hakushika.
Hakushika. Kumbe ashaenda upande mwingine.
Nishaenda. Na mimi pia naweza sema ile muda baba amesaidia Kenya.
Naam.
Umoja alisema ya kwamba penye baba amechukua Kenya, venye aliichukua akaiweka mahali, pia sisi tunataka tuchukulie hapo tuweke mahali.
Tuweke pahali. Naam.
Sababu sisi ni viongozi wa kesho, na mimi naamini uongozi iko kwa vijana.
Kweli.
So mimi sina wasiwasi kando na baba kwenda kwa serikali, wacha wapushi.
Na kitambo aingie kule asalimiane, hatujaona salamu lakini tunajua Wakenya akishaenda kule tunajua ni salamu hivi hivi tu. Labda hajakupigia simu akwambie kijana wangu uliniongelesha.
Baba mimi tangu aingie kwa government naongeanga na Ogeta.
Naam.
Baba mimi mwenyewe hata juzi nilikuwa nataka kuarrange mkutano na yeye, nikapigia Ogeta, nikapigia wale wanakuwa karibu na yeye, nikasema tafadhali mniandalie mkutano na baba. Ghafla binivu baba amesafiri, ako nje. So mimi tangu baba aingie kwa government, mimi kusema ukweli mbele ya Mungu sijaiongea na yeye.
Haujaongea naye.
Naongea tu na Ogeta, namwambia Ogeta mambo vipi, poa, baba ako aje, baba ako poa. Hivyo tu. Mambo ingine ya mimi si naweza sema sijaiongea na baba tangu baba join government.
Na ni kitu gani hasa umefikiria ndiposa useme kwamba uandaliwe mkutano kule na uzungumze naye?
Mimi kuna baadhi ya maneno mimi nataka kumwambia ambayo siwezi sema kwa kamera.
Naam. Naam.
Nikisema kwa kamera itaonekana kuwa aibu. Mimi nataka nikutane na baba one on one, nimwambie, nimueleze baba, mimi nimefinyika hapa, niko hivi, niko hivi, niko hivi.
Naam. Naam.
Baba sahii ako na nguvu.
Kweli.
Kusema ukweli, venye Omosh amesema ni jambo la aibu sana sisi vijana hapa Jacaranda, mimi Omosh, hasa sisi ndio tumekuwa mstari wa mbele.
Kweli.
Ati Omosh anasema ana kazi,
Ana pesa ya kulipa nyumba.
ana pesa ya kulipa nyumba.
Naam.
Najua Omosh pia ameogopa kusema. Mimi Omosh ni rafiki yangu sana kabisa, sababu hii siasa Omosh alikuwa hana, pia mimi nilikuwa sina.
Naam. Naam. Naam.
Alikuwa anakuja na slippers ya blue na red Pia mimi nakuja blue na red. Shati moja, shati moja. Na hiyo ni ukweli ya mambo.
Naam.
Tumetoka mbali kwa hii siasa.
Naam.
Na mimi kila time nilikuwa nakaa na Omosh. Mimi ndo nimeleta Omosh kwa siasa.
Naam.
Venye amesema baba alikuanga na mkutano, tulikuwa tunatumia pesa yetu.
Naam.
Tunaenda. Wakati tulienda Mombasa, nakwambia tulipitia maisha ngumu. Kama sio watu wa nje. Tuliingia TikTok, tukaongea, tukatumiwa pesa. Tulipitia shida hata kurudi, tukakata SGR na pesa yetu. So mimi Omosh ni rafiki yangu sana.
Naam.
Ni jambo la aibu ya kwamba watu wa Azimio, tuko na magavana wengi sana Azimio. Wengi.
Kuna wabunge wengi sana.
Kuna wabunge wengi.
Naam.
Wale wanaweza sema hawa vijana wawili wacha tuwapee mahali. Kando na ile pesa Oscar Sudi amenipea, anasema oh, nimenunuliwa. Mimi sijanunuliwa. Na only mbunge Babu Owino ndiye alinipigia simu akaniambia, bro, umesava.
Naam.
Hiyo pesa enda nyumbani ununue kitu ya maana ikuwa hapo.
Naam. Weka kitu. Naam.
Na ndio unaona nimeenda nyumbani nikanunua kitu ya maana, tinga tinga, na hizo vitu naona nyumbani. Lakini upande wa Azimio mimi nakwambia ukweli itabaki kuwa ukweli.
Kweli.
Ukweli itabaki kuwa ukweli. Wakati mimi nimekuwa nikishikwa kila wakati, baba alikuwa ananishughulikia. Mimi nataka nikwambie hii ya mwisho nilishikwa, nikapigwa cash bill ya 100,000. Hakuna mwanasiasa alinipatia 10 bob. Upande wa Azimio hakuna.
Naam.
Mimi kama sio mimi mwenyewe kujikakamua. Unaangalia hiyo video nilitumanisha pesa kwa nyumba Home Bank. Ile nilikuwa na save ya harusi.
Naam.
Ikabomolewa, ikalipwa na ikalipwa late, lakini nikajikuta nikapelekwa Inda, nilikuja kutolewa kesho yake. So upande wa Azimio yule mtu pia amesimama na mimi, na ukweli ibaki kuwa ukweli.
Naam. Naam.
Unaona huyu kijana anaitwa Babu Owino, wanamchukia, lakini Babu Owino ako na majukumu mingi na ako na watu wengi.
Naam. Naam.
Babu Owino amenisupport kabisa, kaniambia bro, we ni kijana mwenzangu, lazima umetoka chini, lazima nikushike mkono.
Naam. Kweli.
Babu hata nikimpigia simu saa 8 atashika.
Na tunaona pia alikuwa anakushughulikia sana wakati mtoto amekuwa hospitali.
Hey, wakati mtoto wangu alikuwa mgonjwa, kama sio babu, mtoto wangu angekuwa amekufa.
Naam.
Nilipigia Babu Owino saa 8 kama mtoto amewekwa kwa oxygen. Kuna dawa ilikuwa inataka inunuliwe cash 12,000. Nikampigia, sikuwa na kitu. Babu akanisikiza, nikamtumia namba ya daktari. Babu Owino alituma 12,000 kwa hospitali.
Naam.
Ikafika mtoto amefutwa. Nikapigia hao viongozi wa Azimio wote, hakuna mtu alishika simu. Babu Owino ndio only aliandika hiyo barua ya kuwevu. Wakakataa, wakasema die hard wa Raila Odinga, tuwevu bili yake. Na Raila Odinga ako na pesa. Hiyo ni ndoto.
Hatuwezi.
Hatuwezi. Mpaka Kindiki akatokea, akalipa kupitia kwa Makarena.
Naam.
Kindiki akatokea, akalipa 900,000. Na mimi mtu ambaye mimi nimepiga Kindiki sana kwa bunge.
Mtu ambaye mmekuwa mkimpiga sana. Naam.
Nimepiga Kindiki kupiga. Nimepiga, lakini Kindiki hakuangalia ile kupiga nilimpiga.
Alijua ni siasa.
Alijua ni siasa.
Na pia kuna mahali unamwambia kaa sawa. Naam.
Kaa sawa, kuna mahali pia nanyorosha.
Naam.
Kindiki akatokea, akanisaidia na akanipatia 40,000 hiyo siku ya kuingia nayo kwa nyumba.
Naam.
So tangu hiyo Kindiki anisaidie, mimi sijai kutana na Kindiki one on one.
Naam.
But kwa hii video mimi na request kama naweza kutana na Kindiki, nimpigie tu asante.
Naam.
Sina kitu yenye naweza kumpea.
Naam.
Sina. Mimi sina kitu yenye naweza pea Kindiki.
Naam.
Kindiki ni millionaire.
Ako na pesa.
Nataka nikutane na yeye pia niongeze ingine.
Naam.
Kando na yeye 900 alitoa, anipee kitu kama 500 tena ili maisha yangu iinuke.
Ufanye biashara. Ukae Karen, wache kuambia watu unaishi Karen.
Venye Omosh amesema tunaenda Jacaranda kwa sababu unakaa kwa nyumba, unajua sometimes pia wanawake ni shetani.
Naam.
Ukikaa na bibi kwa nyumba kila kutoka asubuhi mpaka jioni mtakosana.
Anashughulika mwanaume wa aina gani wanakaa kwa nyumba?
Mwanaume aina gani tena mtaanza kukosana hapo.
Naam, naam.
So Jacaranda tunakujanga tuongee, mtu saa zingine ako Amerika anaona hiyo video yako anakupigia sema, Okanga umeongea, shika 2,000, shika 3,000.
Well done. Naam.
Mimi hata nyumba yangu kuna mama mmoja ambaye anakaa US, ambaye saa zingine anakaa kaanga ananitumia pesa ya nyumba nalipa kutoka US.
Naam.
Tuko na wabunge wangapi? Wengi.
Wengi sana, wengi sana.
Ambapo hao watu wangekaa pamoja waseme hawa vijana wacha tuchukue hii responsibility tuwalipienge nyumba.
Naam.
Tuchukue responsibility. Hata siku moja mbunge ajitokeze tu aseme nimekufanyia shopping ya miaka 2.
Naam.
Shopping ya miaka 2 ni kukuwekea 300,000 kwa akaunti yako.
Naam.
Utafungua biashara. Bibi yangu ni salonist, anajua kushuka.
Naam.
Nimekosa ile mbinu Financial.
Financial. Naam.
Saa hii angekuwa amefungua saluni na ingekuwa imeshika tangu tukutane na yeye.
Naam.
Lakini inafika wakati ukipiga budget unakuta inafaa ukuwe na 400,000 ama 300 na hauna.
Na hauna.
Hii pesa yenye watu wanasema, oh, Oscar Sudi amekupea pesa, wewe ni millionaire. Mimi Oscar Sudi nashukuru yeye ndio mwanasiasa wa kwanza kunipatia pesa mingi ya maana ya kufanyia kitu.
Naam. Kutoka uanze siasa.
Kutoka nianze siasa, Oscar Sudi sasa ndiye amenipea 700,000 cash kwa akaunti yangu.
Naam.
Cash. Na nikakimbia nyumbani kufanya zile vitu tuliagree. So hiyo pesa yenye walinipea, nimeenda nyumbani, nimenunua tingatinga, nimeweka store, nimefanya vitu mingi.
Naam.
Saa hii watu wanasema, oh, niko tu na ile kidogo ya kukula. Lakini ile pesa ya kusaidia mtu kama mmoja amelemewa rent ya 10,000. Mimi kama mmoja rafiki yangu, songa mbele.
Hauna.
Sina hiyo 10,000, sina hiyo, ni kusema ukweli. Omosh ajipange mbele. Najua venye ameongea kwa kamera akasema ya kwamba amelemewa rent.
Ni kweli.
Well wishers watakuja. Sasa tuko kwake.
Watakuja. Naam.
Tuko kwake.
Tuko kwa Omosh 1 hour.
Lakini hii nyumba unaona hizi viti ni za pesa. Yeye pia waache kutuenjoy. So mimi nasema hivi, well wishers watasupport Omosh.
Naam. Naam. Na ni vizuri pia wasimame na vijana ambao wamekuwa wakipigania haki.
Na ni vizuri pia, unajua mtu kama yule anaitwa nani huyu anatembea kwa magari akikosoa Morara.
Morara. Naam.
Unajua Wakenya pia sijui ni bias ama ni nini. Morara, mimi ninaamini siasa yangu tukisimama na Morara kwa platform haiwezi niosha. Ataniosha kwa kizungu, anajua.
Lakini kwa siasa ile
Kwa siasa deep kuchambua na kuongea one on one, kuface mtu hivi hawezi.
hawezi. Naam. Na tutamtafuta tukae na nyinyi wawili tuzungumze.
So Morara tena, Morara ni mtu anajitakia.
Naam.
Hana haja na Wakenya. Mimi naweza sema hapa live na hii video mfikie.
Naam. Naam.
Kwa sababu huyu jamaa kama wewe unasema Ruto hajafanya kazi. Unatembea ukionyesha miradi zenye hajafanya. Hapa Jacaranda anajua, Morara anajua Jacaranda, anajua mimi, anajua Omosh.
Naam.
Mbona asituite kama yeye ni mtu anataka benefit kwa Wakenya?
Na vijana pia.
Tuunde timu.
Naam.
Unajua kutembea peke yako si mzuri.
Kweli.
Hata Raila Odinga atembeangi peke yake. Morara umeshaimuona na mtu?
Hamna.
Si ni yeye tu peke yake juu ya gari. Inafaa Morara angeunda timu, akuje Jacaranda, atuweke chini, tuseme tutafanya aje? Kwa sababu gani? Upinzani saa hii haiko strong.
Naam.
Kalonzo ndio ametangaza ni mtu wa upinzani.
Naam.
But Wakenya wanasema Kalonzo ni muoga.
Naam.
But Morara ile kitu angefanya, angekuja atuite sisi wote, Omosh, mimi na watu wengine kwa bunge hapa, tukae chini tutengeneze strategy ya kutengeneza upinzani, kutengeneza upinzani.
Naam. Strategy. Naam.
Lakini Morara, mimi nataka nikwambie ni mtu anatafuta pesa kuweka kwa kaunti yake.
Upinzani.
Na Wakenya, mimi nataka niambie Wakenya, mimi na Omosh ambao wanaona saa hii wakitupea mandate tukuwe na financial ya kutembea.
Lakini wajua Morara pia alianza kule chini, hakuangalia kwa manake saizi amenunuliwa gari na hakuwa nayo. Kwa sababu wewe ukisema hakuna mtu atakuja kuchukua pale chini, lazima pia uinuke watu wakuone. Saizi ameweza kupewa nyumba ambayo itakuwa ni ofisi yake. Akishafanya mambo kule anakuja kufanyia mahesabu yake pale. Na mwenye amempea nyumba si mtu mwenye yuko hapa Kenya. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba ile kazi anafanya kuna watu wanaiona ni mzuri. Kwa nini nyinyi msisimame pia kama nyinyi?
Sisi tumejituma sana. Na unajua kujituma kwetu naweza sema kulikuwa na bahati mbaya.
Naam.
Kwa sababu mtu anajua unapo support Raila Odinga uko na pesa.
Naam.
Na venye mmoja amesema kuwa na celeb ni gharama.
Naam.
Wale watu wako pale nje usitamani kuwa celeb.
Naam.
Sisi watu wanaona tuko na do.
Naam.
Sisi hatuna pesa. Tulianza siasa kupitia kwa Raila Odinga.
Naam.
Na hiyo I think ndio Wakenya wanaona tuko na pesa. Tunaomba Wakenya venye wamesimama na Morara wasimame na sisi kwa upinzani. Kama tunaweza pata financial, tununue gari, tununue maspika, tutembee county kwa county, tuongee mambo ya upinzani, tukomboe Kenya 2027. Tunataka tuanze mapema hii slogan.
Naam.
Tukue na gari, tukue na speaker, na serikali pia ituangalie, kwa sababu mahali tunaenda lazima tutakuwa tunaandikiwa, tunaenda leo Narok, tupewe barua na serikali.
Naam.
Tuko na mkutano Narok Na security kuwe tight.
Na security. Naam.
Hiyo ndio kazi ya serikali. Tuanze kuongea, tukomboe Kenya.
Naam.
Mimi naweza kuwa na pesa ya kukula kwangu.